Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibuni kwenye kipindi kingine, tunaendelea na somo letu la madhabahu. Lakini kwanza naomba hebu tukaribishe uwepo wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu kwa nafasi nyingine umetujalia. Asante Bwana, kama ni asubuhi tumeamka, Bwana Yesu, sifa na utukufu ni wako. Kuamka ni neema ambayo Bwana wengi wetu hatustahili. Tunasema asante kutupa nafasi hii Mfalme. Asante, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, tukijua kwamba bado sisi ni udongo wa mfinyanzi, unatutengeneza siku hadi siku Mfalme. Tusamehe mawazo, maneno na matendo. Tusamehe na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Mfalme, tukastahili kusimama mbele zako. Haleluya. Na kusema yale ambayo Bwana tunahitaji. Bwana Mungu wa mbinguni, tunaomba Roho Mtakatifu akawe nasi. Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu. Roho Mtakatifu ndio uliyetuachia atuongoze katika kweli yote. Tunayokwenda kujifunza Mfalme, ninanyenyekea chini ya mkono wako. Mimi ni mtumwa wako, ni mtoto wako Bwana. Hakuna chema kitatoka ndani yangu isipokuwa kile ambacho umeniwezesha. Jehova, naomba Bwana, hata mimi ninapofundisha Jehova, na mimi niwe nikijifunza. Baba, ninaomba nisije nikawa daraja, bali kile ambacho unawafundisha watu wako na mimi Mungu nikakitii na kukitekeleza, na nisije nikapata kikwazo chochote kile ukifika wakati wa kuhukumiwa kustahili kuingia mbinguni, nikaweze kukutana na vigezo ambavyo Mungu umeviweka katika neno lako na mtu kuingia mbinguni. Kazi yangu isije ikawa bure Mfalme. Ninaombea moyo wa huyu anayesikiliza na ufahamu wake ukatulie mbele zako, ili Bwana, ili neno likaweze kumsaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na kusifu na kubariki na kutakasa, nikifunika vyombo vyote vinavyotumika kwa somo hili kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na vyombo vya msikilizaji na mazingira yake nikiyafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amina. Haleluya, haleluya. Asante Mungu. Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Bwana Yesu ni mwema. Haleluya. Tumuinue, tumsifu. Haleluya. Utukufu na heshima. Yaani ni mwimbo unainuka ndani yangu. Tumshukuru Mungu kwa sababu siku hizi za mwisho kupata muda wa kusikiliza neno kama hivi ni neema. Wimbo huu unainuka mbele yangu, unasema wastahili. Asante Yesu. Wastahili, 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 wastahili. Tukufu na heshima ni vyako wewe, wastahili, wastahili, unastahili, Yesu wastahili, wastahili, wastahili. Bwana Yesu anastahili sifa na utukufu wote. Haijalishi tunachopitia, haijalishi kilichotuzunguka, haijalishi nini kinasemwa kwenye taarifa ya habari, yeye bado anastahili, yuko kwenye kiti cha enzi. Haleluya. Hebu tuingie kwenye somo letu liweze kutusaidia katika safari ya kujitayarisha, katika safari ya kutimiza vigezo vya kwenda mbinguni, kuingia mbinguni. Mtu asikudanganye kwamba ukishaokoka yote yaliisha msalabani. Bado kuna vitu tunatakiwa tutimize. Kuna amri inatakiwa tuzitii, kuna jinsi tunatakiwa tuishi ili tuweze kutimiza vile vigezo vya kustahili kuingia mbinguni.
Tunaingia sehemu ya tatu ya somo letu la madhabahu. Ninaenda kukava kila eneo, kugusa kila eneo. Tutaanza kichwa mpaka miguu, tutagusa maeneo mbalimbali ili uelewe kwa nini maisha unayoishi umeokoka, lakini maisha unayoishi yako hivyo. Kuna vitu mbalimbali vinasababisha. Kuna nguvu ya kiroho Bwana Yesu anatukutana nayo tunapookoka. Kuna mazingira ya kiroho Bwana Yesu anatukutana nayo tunapookoka. Tusipopata uelewa, tusipopata maarifa ya kiroho, tutaenda mbinguni tukiwa tunahangaika na dhambi zile zile, tukihangaika na vikwazo vile vile, tukihangaika na vifungo vile vile. Na shetani anajua kanuni za kiroho. Vikwazo vingine, majaribu mengine yanasababisha tunakuwa ndani yetu tuna manunguniko. Ndani yetu tuna manunguniko. Nilivyokuwa sijaokoka, maisha yangu yalikuwa hivi. Sasa hivi nimeokoka, maisha yangu yako hivi. Tupiane maarifa ili tuweze kuvuka. Hili somo la madhabahu, mazingira ya kiroho, lilibadilisha maisha yangu mimi. Nilifundishwa hili somo mwaka 2010. Sikujua kwamba nitakuja kumtumikia Mungu, lakini baada ya pale niliendana na vitu nilivyokuwa naviona katika maisha yangu, na bado sijavuka vyote, sijafika kote na ambako ningependa nivuke, lakini ninaelewa napambana na nini. Hivyo sitahayari, sishtuki, sishangai. Mimi nashirikiana na Roho Mtakatifu. Ananiambia hapa ni hivi, hapa timiza hiki, hapa badilisha hiki, hapa ombea hiki, hapa vunja hiki. Ninaenda mbele. Kwa hiyo twende pamoja. Tafadhali kuwa na Biblia yako karibu. Kama ukiwa unasikiliza wakati una shughuli nyingine, basi nakuomba ukitulia, rudia ili somo tena usikilize. Na sio hivyo tu, fundisha watu wengine. Huko ndiko kumtumikia Mungu. Ukishare video za mahubiri ambayo yamekugusa, unafanya kazi ya Mungu. Ukikaa na watu wa nyumba yako, rafiki zako, ndugu jamaa wa karibu, unawafundisha neno la Mungu, huko ni kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tafadhali usiseme wewe sio mhubiri, hapana. Kama unaweza kufungua Biblia ukasoma, tafadhali fundisha mtu. Na pia nakukaribisha katika kundi letu la Jesus Reigns Restoration Ministry. Tuna kundi la kusoma na kujadili maandiko wiki moja baada ya nyingine. Kwa mtu ukianza kama leo na kupatia wiki ya kwanza, hiyo wiki ya kwanza unaendelea kusoma mpaka ikifika mwakani, siku kama ya leo, kama umefuatilia vizuri, unakuwa umebaniza Biblia kwa mwaka mmoja. Na hilo neno utakalokuwa umeweka ndani yako litakusaidia sana kupambana na hila za mwovu shetani. Kumbuka hatutamshinda kwa chochote zaidi ya neema za Mungu na kujaa neno la Mungu ndani yetu. Kwa hiyo tuendelee na hili somo. Hili ni sehemu ya tatu. Unaweza ukaona sehemu ya kwanza iko kwenye channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Ukitumia link hapo chini, kama huoni hiyo video, ninaweza nikakutumia nikakusaidia. Karibu sana na Bwana Yesu akubariki. Tuendelee na somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee sehemu ya tatu ya somo hili. Ninaanzia kwenye kichwa. Elewa kichwa chako kimebeba nini. Nguvu yako ya kiroho inategemea na jinsi ambavyo unaelewa kichwa chako kinabeba nini na kina maana gani. Unajua kichwa chetu kimebeba ubongo, kimebeba macho, ndipo kuna macho, masikio, kinywa na shingo. Bwana Yesu Mungu alipoumba mwanadamu, alimuumba kwa njia ya ajabu sana. Nakumbuka neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo kinasema tumeumbwa kwa mfano wake Mungu. Na ametuumba kwa makusudi mbalimbali. Cha muhimu sana, ametuumba tueneze ufalme wake hapa duniani, tuwaite watu kwa Kristo, tutii amri zake, tumtukuze na mwisho wa siku tustahili kuingia mbinguni. Sasa hebu tuelewe katika ubongo wetu na ufahamu wetu, Ufahamu uko ndani ya ubongo. Kitabu cha pili, waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 5 unasema, ukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Isaya 26 sura ya 3 inasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Sasa angalia ambavyo watafsiri huwa wanakosea, sio wanakosea, watafsiri huwa wakati mwingine wanakuaga wanapitiwa, kwa sababu kwa Kiingereza mstari huo wa Isaya 26:3 unasema, thou wilt keep him in perfect peace whose mind is stayed on thee. Mtu ambaye akili yake, mawazo yake, ufahamu wake umekaa kwako Mungu, kwa sababu amekuamini. Haleluya. Bwana Yesu anisamehe kama ninawakosoa watafsiri, kwa sababu na wao ni wanadamu, lakini neno ninaloliona hapa inasema whose mind is stayed on thee. Mtu ambaye akili yake imekaa kwako, yani iliyekaa kwa Mungu. Ufahamu. Ufahamu wetu, tunazaliwa, mwanadamu anasema kila mwanadamu ubongo, size ya ubongo, wote tunazaliwa ubongo umelingana, size imelingana, wote tunazaliwa ubongo umelingana. Wako wachache wanaozaliwa na ubongo una hitilafu katika uumbaji, labda wamezaliwa na ulemavu, lakini mwanadamu yote wa kawaida, haijalishi mtu wa nchi gani, bara gani, ubongo umelingana. Tofauti ni akili, yani ufahamu. Mtoto ukianza kumfundisha, huku wazungu mtoto wanaanza kumfundisha kusoma akiwa bado yani hata hajatambaa, wanamkalisha, anakaa naye, anashika kitabu mbele yake, anaanza kumsomea kitabu. Yule mtoto atajua kusoma mapema. Mimi na mtoto wangu mmoja alijua kusoma akiwa na darasa na miaka 4. Sitabeba huo utukufu hata siku moja. Ni yule mtoto akili yake, wakati namfundisha kaka yake kusoma, yule mtoto alikuwa yuko anacheza cheza tu hapo karibu. Nilikuwa natumia tape fulani hivi, nilinunua seti ya tape. Wakati yule kaka yake anajifunza kusoma, kumbe na yeye anakamata. Nikashangaa ameanza chekechea, sijui miaka 4 ameanza chekechea, yule mtoto anasoma. Kwa hiyo mtoto, akili yetu ni kutokana na vitu tunavyojifunza. Na unaweza ukakuta mtu ana elimu nyingi sana, amesoma mpaka chuo kikuu, degree nyingi, lakini ile hekima ya maisha hana. Kuwa na akili ya darasani sio sawa sawa na akili ya maisha. Kwa hiyo siku zote tumwombe Mungu atupe balance katika akili ya maisha na akili ya dunia, na zaidi sana ufahamu na uelewa na hekima katika neno la Mungu. Kwa hiyo katika mazingira yetu ya kiroho, madhabahu, jinsi madhabahu itakavyo, yani ukizaliwa unaelewa unazaliwa kwenye madhabahu, mazingira ya kiroho ya aina fulani, kutokana na baba yako, mama yako, babu yako, bibi yako, maisha ulipozaliwa, alafu jinsi ambavyo wamekufundisha mambo ya kiroho. Ndio maana watu wa Mungu siku hizi za mwisho, usikae ukasema mtoto wangu bado mdogo sana, haya mambo ni makubwa, hawezi kuyaelewa, haya mambo yatamtisha. Mtu wa Mungu utajuta. Mtu wa Mungu, samahani, samahani nimetumia neno kali. Mtu wa Mungu utakuja kusikitika baadaye. Kwa sababu hawa watoto wa siku hizi, si unaona wanachukua simu zetu hizo wanachezea, wanawekwa mbele ya vitu vizito kuliko umri wao. Hata hivyo, kumbuka kuna zile dini ambazo wanafundisha watoto neno la Mungu kuanzia wadogo. Hata huku kuna Wayahudi. Tuko tunaishi karibu na eneo ambao Wayahudi wanapendaga kuishi pamoja. Wale waliofuata dini wanaishi pamoja. Unaona kama jana ilikuwa Jumamosi, leo na rekodi ni Jumapili. Wanafuata kanuni zao. Yaani wakitoka kwenye ibada, unaona wanatembea kwenye maeneo yao, wanatembea, wanazunguka, unaona walivyovaa ni tofauti toka watoto wadogo.
Kwa hiyo mtoto wako kuanzia mdogo, mfundishe neno la kutunza utakatifu. Mfundishe kwamba kuna kuingia mbinguni na jehanamu. Mtu wa Mungu, kuna shuhuda za kutosha kusema kuna watoto akiitwa yuko mdogo, ameanza kupata kaufahamu kidogo, kuna hatari vitu ulivyokosa maarifa, vitu utakavyomuexpose vinavyounganikana na mambo ya kuzimu, mambo ya shetani, yule mtoto atahukumiwa. Hicho ni kitu mimi nilishangaa nilipokuja kukijua. Sasa kuliko kusema watu wamezidi, hai sio hivyo, kuliko kubisha, ni afadhali uzidishe kwa kumtii Mungu kuliko kupunguza. Tuendelee na somo. Kwa hiyo ufahamu wako, akili yako, unavyoelewa mambo ya kiroho inatokana na vitu ambavyo aidha umefundishwa toka mdogo na wewe mwenyewe ulivyokuwa ukapambana kuvijua. Ndiyo maana mtu wa Mungu, kama unasikiliza ujumbe wangu, ina maana aidha una smartphone. Tumia muda wako huu, yani tafuta neno la Mungu lililo kweli. Fungua. Ndio maana tunawasihi watu tusome neno la Mungu tujae, kwa sababu kwanza kuna hukumu maalum kwa kutokusoma neno la Mungu vya kutosha. Usirelax, usijibweteke na wokovu wako, usiwe mvivu katika wokovu wako. Soma neno la Mungu lijue, alafu msihi Roho Mtakatifu, hebu nielekeze ili neno mimi hapa linanihusu vipi. Kwa hiyo kuna ubongo kwenye kichwa, sawa? Kuna ufahamu kwenye kichwa. Kwenye kichwa ndipo hekima inapoanzia. Twende kwenye macho. Mathayo 6, kitabu cha Mathayo 6:22 mpaka 23 inasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Neno la Mungu ni jema sana. Taa ya mwili ni jicho. Jicho kuwa safi kuna kumaanisha kwa kimwili safi, lani liko clear, linaona. Na pia jicho lako, umeona? Hebu elewa hapa zaidi sana, anaongea kiroho, kwa sababu itakuwaje jicho lako likiwa safi, mwili wako wote uwe nuru? Anamaanisha kile kitu unachoangalia na macho yako. Ukiangalia vitu vichafu, ukiangalia vitu, kuna mitandao, vitu vingi sana kwenye mitandao. Vingi, mtu wa Mungu, ni kuwatahadharisha, ni kupoteza muda. Vingi ni kunajisi roho yako. Vingi ni kunajisi mwili wako. Usiangalie, kuna taarifa za habari. Ndiyo maana nikufundishe kwenye settings za WhatsApp yako kwa mfano. Weka setting kuhusu media, kwamba sio lazima zifanye nini, zidownload mavideo yote yanajaza memory yako. Sio lazima kila linki inayorushwa kwenye grupu ufungue. Angalia hii linki, hiki kichwa cha habari kinaendana na lengo langu, kwa sababu ni lengo lako kubwa ni kutimiza assignment yako hapa duniani, ustahili kuingia mbinguni, utunze utakatifu kwa kiwango cha hali ya juu, uingie mbinguni. Sasa vingine ambazo wanakuambia angalia huyu mtu anapigana, angalia huyu mtu amevaa vibaya, angalia huyu amefanya kama unajifunza bado ni mgeni, ni mchanga katika wokovu, fungua ujifunze, uliza watu, utakuelekeza. Lakini muda wako mwingi utumie kujaa neno la Mungu la kweli. Unaweza ukanajisi madhabahu yako yote iliyokaa ndani yako kwa kuangalia. Twende Mathayo 5 mstari wa 28 mpaka 29. Inasema, lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mstari wa 29 tunaambiwa, jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe jehanamu. Mwili. Umeona hapa mfano wa jinsi ambavyo kuona kunasababisha mwili mzima unakuwa haustahili kuingia mbinguni, kwa sababu ukitupwa jehanamu ina maana hujastahili kuingia wapi? Kuingia mbinguni. Kwa kunini? Kuangalia tu. Umemwangalia tu mtu kwa kumtamani. Hili neno sio kwa ajili ya wanaume tu kuangalia wanawake, ni neno la wanawake pia kuangalia wanaume. Ni neno la wanaume kuangalia wanaume wenzao, Kwa wale wanaume ambao Bwana Yesu amewakuta walishakamatwa na madhabahu za zile roho za kuzimu za kutamani wanaume wenzao. Mtu wa Mungu, nikupe moyo. Bwana Yesu aliyekuumba akakutunza mpaka ukaja kuijua kweli yake ya Injili. Ninakwambia kama hujaokoka, okoka leo. Bwana Yesu, hizo ni roho zimekukamata. Bwana Yesu peke yake na nguvu yake na nguvu ya neno lake ndiyo anaweza kukukomboa, na watu wanakombolewa maelfu kwa maelfu kila siku. Ni maamuzi, ni swala la maamuzi. Hizo ni roho, hukujua. Inawezekana ulikamatwa kwa nguvu, inawezekana uliangalia vitu visivyofaa, roho zikakuingia, kwa sababu kumbuka, macho yetu ni taa ya mwili. Ndicho maana tunasema ukiangalia video au picha chafu za sinema za kutisha, watu wanafanya uchawi, wanatumia uchawi kupigana, watu wanauana, watu wanatesana. Kuna roho, macho yako ni yani, ndio maana mtu unaweza ukamwangalia mtu aliyejaa pepo, ukiangalia macho yake wengine utaelewa huyu amejaa pepo. Macho yako ni njia moja kwa moja kwenda kwenye roho yako. Kwa hiyo yani uwe makini sana kulinda ni nini unaangalia. Unakuwa makini mno. Kuna neno la Mungu ninalipenda, nitalitafuta liko wapi, linazungumzia kuhusu mtu ameweka maagano na macho yake kwamba hataona kilichokuwa kiovu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari uko katika kitabu cha Zaburi. Ukifungua Zaburi 101 mstari wa 3 mpaka wa 6. Neno la Mungu ni zuri sana. Bwana Yesu ni mwaminifu sana. Amesema ukinitafuta utanipata, ukinitafuta kwa bidii. Hebu tusome pamoja. Ninasema hivi, samahani, nitaanzia mstari wa pili. Nitaanzia mstari wa pili, Zaburi 101, tuanzie mstari wa pili. Nitasoma katika jina la Bwana. Nitaiangalia njia ya unyofu, utakuja kwangu lini? Nitakwenda kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba yangu. Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami. Moyo wa ukaidi utaondoka kwangu, lililo ovu sitalijua. Amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye. Moyo wangu yatawaelekea waaminifu wa nchi, hao wakae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Hii ni pia ombi. Unaweza ukatumia mstari katika sala zako. Kumbuka katika vitu tunavyoviangalia kwenye matelevisheni haya na kwenye mitandao, tamthilia. Watu wengi ambao wamemaanisha kutunza utakatifu wakastahili kuingia mbinguni hawachezi na tamthilia, hawana muda na tamthilia. Sikiliza taarifa ya habari, angalia taarifa ya habari, unaangalia kwa vigezo vya niombe vipi, niwe nikiweka maombi yangu ninasali vipi. Achana na discussion za huyu siasa kapanda hivi karudi kafanya hivi kafanya hivi. Uovu umekuwa ukitendeka, udhalimu umekuwa ukitendeka kuanzia mwanzo wa dunia ilivyoumbwa. Kwa hiyo mambo yanayotokea kwenye siasa, wewe ni kuangusha ngome, wewe ni kuzingira watu wa Mungu. Unasikia kuna vita mahali, wewe ombea watu wa Mungu waokoke kule, ombea watu wa Mungu wawe salama, ombea watu kule wote, Mungu awarehemu, asamee makosa yao. Maanake kuna watu wanakufa, wanaaga, wanaenda mbele ya kiti cha hukumu ili wapate neema ya kusikia neno la Mungu. Kuna mwingine inawezekana ameandikiwa kufa kwenye ile vita. Omba waokoke, omba wokovu wao, omba neema, angusha ngome za adui dhidi ya watu wenye haki katika jina Yesu. Wewe omba tu hivyo, si juu yako ujue vizuri mwenye haki ni nani na asiye na haki ni nani. Angusha ngome za waovu katika jina Yesu. Kwa hiyo tunazungumzia macho, madhabahu na macho, macho. Nimezungumzia kwenye ufahamu, nimezungumzia kwenye macho. Sasa twende kwenye masikio. Kwa hiyo kwa kifupi kwenye macho tumesema Chunga sana nini unachoangalia na kuwa mwepesi kutubu. Akipita mtu mbele yako amevaa, katika somo letu la kutunza utakatifu tunasema hivi, akipita mtu mbele yako amevaa nguo mbovu, nguo yani mbovu maana yake anaonyesha maungo ya mwili, amevaa kama kahaba. Mwanaume, mwanamke, wanaume wanavaa siku hizi suruali za kubana, suruali sijui zimechanika zinaonyesha mapaja, sijui mashati wanavua, wanafungua vifungo, kifua kinaonekana. Wewe umwambie Bwana Yesu, ninatubu, sikumaanisha kuangalia. Sahau, alafu usiweke mawazo zaidi. Sahau, endelea na shughuli zako. Tunza utakatifu kuanzia hata macho, kwa sababu kiukweli watu wamefundishwa wengi kuchukulia kuingia mbinguni ni kiurahisi. Mtu asikudanganye. Mtu asikudanganye. Tumeambiwa ile njia ni nyembamba. Mungu huwa hasemi uongo. Ameshatuelekeza njia ile ni nyembamba. Na amesema tena wengi. Ngoja nikusomee vizuri. Mimi napenda sana kunukuu neno la Mungu ili mtu akaweze kusimama, ili na mimi pia nikakumbushwe. Mtu wa Mungu, hili neno naomba ulikariri. Mathayo 7:13 mpaka 14. Hili neno ukilikariri utakuwa unajikumbusha. Mtu akikuuliza, kwa nini siku hizi wewe umeacha kufanya hivi? Kwa nini siku hizi wewe unaonekana hivi? Kwa nini huendi huku? Kwa nini uko hivi? Unamwambia, ninaitafuta mbingu. Mbingu inapiganiwa, mbingu inatafutwa. Mathayo 7:13 mpaka 14 inasema, ingieni katika kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao katika mlango huu. Mstari wa 14 unasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Ndicho maana nakwambia, asikwambie mtu kwamba nyie mmezidi, ulokole gani huu mgumu namna hii. Hey, njia ile ni nyembamba, mbingu inapiganiwa, inatafutwa kwa bidii. Twende kwenye kipengele cha masikio. Masikio. Nadhani nitafundisha katika ujumbe unaofuata ili ujumbe usiwe mrefu sana. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki na kukaribisha katika channel ya YouTube ya Jesus Reigns Restoration Ministry, na kukaribisha pia katika kundi la kusoma na kujadiliana neno la Mungu. Hilo kundi sio la porojo, hilo kundi sio la siasa. Sana sana mara chache tutaweka nyimbo za kuabudu, na katika nyimbo nitaenda kuongea katika kipengele kinachofuata. Nyimbo pia ni kitu cha kujihadhari, lakini kumsifu Mungu na kumwabudu ni kitu muhimu na kitu cha maana. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki. Tumia linki hapo chini ukajiunge na kundi la kusoma Biblia na kundi la kupeana neno la Mungu. Asante sana. Bwana Yesu akubariki sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Asante.